Angalau sasa kuna miradi inaanza kwenda, lakini huku nyuma kumekuwa na shida kubwa ya miradi. Leo nimetembelea ujenzi wa ukumbi wa halmashauri. Pesa iliyoletwa haijaisha, tayari nimeanza kusikia lugha za kwamba tumeomba pesa nyingine kwa ajili ya kukamilisha ujenzi. Nimemwagiza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hizo pesa zilizoombwa hazitatumika mpaka tusimamie na kuhakikisha fedha zilizopo zimetumika na zimetumika kwa makusudio yaliyopangwa. Kila senti tutaimulika. Rorya mmetumia 1.5 billion. Nimekwenda kukagua majengo yenu pale, hayana madirisha, hayana vioo, hakuna milango, majengo hayajakamilika. Pesa 1.5 billion zimekwisha. Kuna mazingira sasa ya kusema tutaomba fedha nyingine kutoka serikali kuu. Hospitali ya wilaya, halmashauri zote tulikotoka kule wamemaliza majengo yale. Hapa 1.5 bilioni imeondoka, majengo hayajakamilika. Pamoja na maombi mlioomba ya fedha za kukamilisha, lakini tunataka kujua kwa nini fedha hizo hazikukamilisha majengo hayo. Nani mchawi? Nani aliyedokoa kama yupo? Ili wakati tunaomba fedha tuchukue hatua. Na ndio sababu waheshimiwa madiwani hamjapata fedha za kukamilisha hayo majengo. Serikali imeendelea kuleta fedha za majengo mapya kwa sababu kwenye mkeka wa Mheshimiwa Rais tayari majengo hayo yamekwisha kukamilika. Haiwezi kuwa serikali inaenda mbele na double standard. Halmashauri nyingine zimalize, halmashauri ya Rorya bado. Ndio maana unaona zimeletwa milioni 500 za kujenga wodi tatu. Zimeletwa milioni nyingine sijui 800 pale. Tunakwenda mbele, haturudi nyuma. 1.5 imefanya nini? Nimekwenda pesa nyingine milioni 500 imeletwa kwa ajili ya kujenga wodi tatu. Wodi hazijakamilika, pesa imekwisha. Serikali inasema fundi alipwe angalau maximum asilimia 15 ya gharama ya mradi. Pale fundi amelipwa mpaka zaidi ya asilimia 20. Ukisema wanasema huyu bwana hapendi halmashauri yetu. Hakuna. Mimi niko hapa kumsaidia rais kazi, na nikifumba macho hapa maana yake wana Rorya hawawezi kumuelewa Mheshimiwa Rais. Tutaleta tume hapa fuatilie matumizi. Na nimemwagiza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akaze kamba. Majengo yote mapya yanayoletewa fedha, hatutaki habari ya kuachiwa maboma, majengo hayo yakamilike. Hapa nimeagiza, nitatuma tume yangu ije kuchunguza matumizi ya fedha hizi 1.5 bilioni.